Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Chukuchuku, baada ya nyie kukandwa tano, kuna wengine nao walikandwa tano baada ya kufungwa bao tano.
Yes. Tumekandwa? Okay.
Baada ya kufungwa bao tano na wengine pia walifungwa bao tano. Yalizungumzwa mambo mengi sana, KMC timu ndogo nini na nini, lakini
Walitucheka.
kikombe kikapita. Wanasema mwenge upiti kijiji.
Yaani wana grupu lao la 5-5 na mna admin wenu mkuu.
Admin nani?
Sinasikia ni wewe.
Ambaye nilianza. Unajua football bwana, sometimes inakufanya unafurahi, sometimes inakufanya unahuzunika. Nakumbuka kuna siku tulienda kwenye seminar maafisa habari pale Tifani Hotel pale Posta. Ndiko topic kubwa ni mimi, yani kikaa kidogo Ahmed Ally kanicheka, Alika kama kanicheka. Lakini sasa hivi kwenye group kumebalance, yani mtu akisema tano, wengine wanatokea wakubwa wamekula chuma tano. Kwa maisha tu.
Mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal tutegemee kurejea kwa kiasi gani kwa KMC, namna tough timetable dhidi ya Simba, dhidi ya Singida, dhidi ya Kagera Sugar, dhidi ya Mashujaa nyumbani.
Of course, leo tumecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya klabu kubwa. Unapozungumzia Al Hilal ni moja ya vilabu vikubwa barani Afrika, wamekuwa wana mwendelezo wa kucheza mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa ni timu kubwa, hata wao wenyewe wamekuja kucheza na KMC, wameiona ile test au maana halisi ya mechi ya mpira wa miguu. Mchezo ukuwa upande mmoja, mchezo umekuwa wa kushindana, tumewafunga, tumetangulia na wao baadaye wakasawazisha. Kwa wenyewe wanaondoka wakiwa wamekipata kile ambacho wanakitegemea kukipata kutoka katika timu yetu. Kikubwa sasa hivi kinachoangalia, tunachofocus ni michezo yetu inayofuata ya ligi kuu. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Kagera Sugar, Kaitaba siku ya Jumatano ya wiki ijayo, na kesho timu itasafiri kutokea hapa Dar es Salaam. Kesho tutafanya mazoezi asubuhi, tutacheza mechi hapa ya kirafiki. Baada ya kumaliza jioni tutaanza safari ya kuelekea Mwanza. Tutaweka kambi ya siku 3 Mwanza. Baada hapo tutakwenda Kagera kwenda kucheza mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar.
Ukitaja timu ambazo zinacheza mpira mzuri na mpira wa kuvutia, KMC ni miongoni mwao. Kwa namna ambavyo unatazama timu ambazo zinacheza mpira wa kuvutia, unadhani ni timu gani hapa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaizidi KMC?
Hata sijaona kwa kuvutia soka la kuvutia ile sex football sijaona.
Yanga Afrika.
Wanacheza vizuri lakini hawachezi vizuri kama sisi. Unajua kuna kucheza afu kuna kucheza vizuri. KMC inacheza vizuri. Yaani hata sisi mechi ya Yanga tumecheza goli 5 lakini tumecheza vizuri. Kwa sisi tunacheza vizuri. Yaani hiyo haina shaka. Mtu anayekuja kuangalia mechi zetu Uhuru ni shahidi mzuri. Anafahamu namna ambavyo KMC imecheza. Nyinyi leo mmekuja hapa mmeona. Ushamuona hata mpira mmoja mbutuliwa? Mpira unaanzia chini, unapigwa, unapigwa, unafunguliwa hadi tunaenda kwenye final third tunaweza kufunga mabao. Kwa hiyo so far kwenye ligi kuu sijaona timu inacheza vizuri kama sisi. Kidogo Yanga wanacheza vizuri, Tabora United wanacheza vizuri, lakini sisi tunacheza vizuri zaidi.
Kwa hiyo game yenu kama mkakutana na mnyama Simba, unadhani itakuwa mchezo wa namna gani?
Itakuwa mechi nzuri, itakuwa mechi nzuri kwa sababu sisi sasa hivi tushajipata. Kuna ile statement ambayo imekuwa kubwa sasa hivi kujipata. Sisi tushajipata, tunaweza kucheza na timu yoyote. Kwa Yanga wakija, Simba wakija, Azam wakija, Singida wakija, si yoyote ambaye yuko atakuja kwenye mechi tutakuwa na mpango dhidi yake.
It was a good game. I think it was a good test for us. Obviously, big team, Champions League football. So it's good for the guys to play against a good opponent like Al Hilal in their preparations for Champions League. So I was happy with the performance, and it was a good, I think, good football game to watch, wasn't it? You think so?
Was good.
Yeah, I enjoyed.
Sorry.
Okay, I see some players from injury. How do you assess them?
I think most of the guys are coming back healthy now. We could have played Wilbo today, but we didn't want to risk anything. We want to make his return timely. So we'll continue to monitor him. He's back to training full time. Issa's back. He played some minutes today. So we'll continue, but I'm happy about most of the injuries are good. I think Rahim picked up something in the shoulder. We don't know. We'll see tomorrow. Maybe, I don't know if it's dislocated or whatever, but we'll see tomorrow, and then we go from there. But I think everyone else is good.
It's a friendly match. Are you happy with the result?
Yeah, of course. I think more than the result was the performance for me. So to play, to be the protagonist and keep the ball and play like that against Al Hilal, of course.
With a kind of game like this, The level of competition, do you think it will help you in the championship?
Yes, of course. We have a strong December coming up where we play Mashujaa, we play Azam, Singida, Simba, and Kagera now after the international break. So all big games. I think this will help us for sure. But it's a different competition, different teams, different ideas and style of play. But the takeaway is that we are in a good place.
Anything for KMC fans?
I hope they enjoyed, if they were here to watch the game, I hope they enjoyed the team and they're proud of the guys for their effort.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.